Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Hii ninaitoa moja kwa moja kutokea nchini Urusi, na huyu ndo rais pekee number 1 ambaye analindwa kuliko marais karibia wote duniani, lakini simaanishi kuliko wote. I mean, ni moja kati ya marais ambao wana ulinzi mkali na mkubwa zaidi duniani. Kama ambavyo unaweza ukajionea, naomba nikuletee moja kati ya short clip ambayo ni clip ya ndege ikimuonesha namna ambavyo rais alikuwa anasafiri mapema siku ya leo na ulinzi ambao alikabidhiwa. Bwana, hii sio wa kitoto. Ukiwa na HAS_BILLION, sema kama ni mara yako ya kwanza kabisa kujiongea hapa ndani ya HBTV, hakikisha umebonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, na kisha kitakuja pia alama kikengele, unakibonyeza mara moja tu, ili HB Has Billion niwe mstari wa mbele kukupa kila infotainment ambayo inakuwa nimeipata kupitia ndani ya HBTV. Twende short break, then I'm coming to you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa majina kamili anafahamika kama Vladimir Putin, mmoja kati ya majina fulani hivi, amina semaga ni moja kati ya majina fulani gold kutokea nchini Urusi. Na hivi unavyoona ndo namna ambavyo ulinzi wake umekuwa ukifanyika kwa level kubwa sana. Hebu niambie kwa upande wako, vipi kama ingetokea TZ Magufuli akawa kwenye level kama hizi, Watanzania wengine wa kawaida tungeishije? Na kama itoshi pia, naomba nikusogezee moja kati ya habari pia ambazo nimekuwa nikizipokea ni kutoka kwenye ulinzi mkubwa zaidi ambao umekuwa ukifanyika juu ya marais. Rais ambaye pia analindwa kwa viwango vikubwa Ni rais kutokea nchini Marekani ambaye kwa majina kamili anafahamika ama alikuwa anafahamika kama Obama. Ndio mmoja kati ya marais ambao walikuwa wanalindwa vizuri, tukiachana na rais wa sasa hivi ambaye yuko kwenye madaraka, kwa sababu vitu vingi sana amekuwa akivikataa. Sijajua ni kwa nini, lakini nioni kwamba yeye ni mmoja kati ya marais ambao walitokea kulindwa kwa heshima, gharama kubwa pia, pamoja na intelijensia mkubwa kuwahi kutokea. Lakini kama itoshi, pia tunaye rais kutokea Korea ya Kaskazini. Huyu ni mmoja kati ya marais ambao wamekuwa wakilindwa kwa viwango vya hali ya juu, na moja ya sababu ambazo zimekuwa zikimfanya alindwe kwa viwango vya hali ya juu ni kutokana na namna ambavyo nchi yake imekuwa ikijiingiza kwenye misukosuko mingi zaidi duniani kote, yaani kutokea Korea Kaskazini, Korea Kusini, China nzima, I mean bara lote la Asia, na ukiingia kwenye mabara mengine, kwa mfano bara la Ulaya, bara la Afrika pamoja na bara la Amerika Kaskazini pamoja na Kusini. Hivyo ndo namna ambavyo ulinzi wake umekuwa ukiimarishwa kutokana na sababu nyingi, especially tukiongelea sababu za kiusalama zaidi.
Сейчас поднимайся, Илюх.
Kwa kifupi, huo ndo ulinzi makini zaidi ambao Vladimir Putin, I mean Vladimir, majina baba. I mean Vladimir Putin anaupata kwa sasa hivi kutokea kule nchini Urusi. Moja kati ya vitu ambavyo mimi nimeviona, hebu niambie kwa upande wako, ulinzi gani ambao ulisha kutokea kukubali zaidi duniani na ni kwa nini wanakuwa wanaishi namna vile pale? Unahisi wanaishi maisha fulani vya kuenjoy na kurelax kama ambavyo mimi HB HAS BILLION naishi, ama kama ambavyo wewe unaishi hapo nyumbani kwenu, kitani kwenu, kazini kwako na kwenye mambo mengi ambayo umekuwa ukiyafanya? I don't know. Shuka kwa njia ya comment hapo mimi nione, na then nitakuwa mstari wa mbele kabisa kusupport kwa njia ya kulike ama kucomment pia kwa kile ambacho utakuwa umekiandika. HBS Billion, that's my name. Na kama ndo kwanza kabisa unatembelea ndani ya HB TV, hakikisha umebonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, na kisha umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe, ili kwa kila update ambayo itakuwa inajitokeza na kupostiwa unapata notification na unakuwa mstari wa mbele kabisa kuipata kupitia hapa ndani ya HB TV. Asante na endelea kuwa nami HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.